Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
E bwana, mambo vipi? Kama ambavyo tunajua leo jiji limechangamka, Tanzania imechangamka, na hii ni baada ya Zuchu bwana kuposti picha akionyesha ni Mama Kija, akituthibitishia kabisa. Lakini pia punde si punde bwana Diamond Platnumz naye akaposti na kumkaribisha kukaribisha ujio wa mtoto wao mpya, au sio bwana? Sisi kama PMTV tukasema ngoja kwanza tukamtembelee mama yetu, Mama Love Kungwi, kwanza atupe insight zake kama mama. Mama, kwanza heshima yako.
Marahaba.
Umependeza sana.
Ah, asante sana.
Hongera.
Asante.
Sawa mama, umemuona binti yako kapata mtoto binti yako hajatuambia kama kapata mtoto, lakini anatuonyesha, ametuthibitishia kwamba ni mjamzito. Sasa hatujui atakapata mtoto tayari au bado ndo anatarajia kupata mtoto, lakini katuonyesha kwamba lisemwalo kweli lilikuwepo. Umemuona?
Kwa kweli maneno ya waja lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani. Kwa hiyo kama amepata kweli mtoto, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana, kwa sababu sisi tunaompenda tulikuwa tukimwombea heri, hasa mimi mmoja wapo, na yeye anajua kuwa nampenda. Kama amepata mtoto basi ni furaha, na lile alilolifanya kufichaficha mimba ilikuwa kitu kizuri sana. Mimi nimependa sana kwa kweli. Mimba huwa haihadithiwi, huwa haioneshwi oneshwi, yani haitangazwi. Kwa hiyo kaja kuonesha, pengine kashazaa ndio anaonesha, na huwezi kujua bwana, macho ya watu ni mengi, yanakuwa uhasidi ni mwingi.
Sasa mama, mtandaoni kuna kuwaga na wale ndugu zetu wanafanya baby shower kabla ya mimba, yani kabla ya kujifungua baby shower na nini, lakini Zuchu alijitahidi sana, makoti kwa wingi tumekuja kuona leo. Na wewe umesema hapa kwamba mimba hazionyeshwagi, zikionyeshwa nini kinatokea au kwa nini, kuna miiko gani zisionyeshwe?
Kwa kweli Mwenyezi Mungu hata lile tendo la ndoa huwa ni siri, na ingekuwa laiti watu wangekuwa wanaoneshana katikati ya kitanda, watu wanavyofanyana, wanavyowekana, kabirua, kabiruliwa, kapelekwa huku, karudishwa kule, ingekuwa kitu cha kawaida. Lakini hata lile tendo la ndoa ni siri ya mtu na mtu ambaye wanafanya kile kitendo, na ndio maana hata mimba ni siri. Hata inapoingia kwanza huwa ni kitone tu cha maji, baadaye ndo inakuja damu, inakuja nyama, inakuja ndo anakanza kama mjusi. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha siri. Iweje wewe ambaye umepata baraka hiyo na neema hiyo unakwenda kuionyesha hadhara ya watu, unajionyesha wewe nani? We nani? Kiumbe dhaifu tu wewe. Kwa hiyo na hata yale maji yaloingia kwa mtoto yanakuwa ni maji dhaifu tu. Kwa hiyo ni siri, ndio maana inatakiwa ifichwe. Na kuna hasad, kuna watu hawapati watoto bwana, kuna watu wanatamani kupata watoto, wanakwenda mpaka kwa waganga mwanangu, wanafanya vitu vya ajabu, hawapati watoto. Lakini leo mtu kishapata neema ya kupata mtoto, hasa niseme mtoto wa halali, Zuchu kapata mtoto wa halali kama kashapata, na kama atapata ni wa halali, sio yule kahangaika huko kabeba mimba alafu anapita anaionyesha. Hapana, kapata kitu ambacho Mwenyezi Mungu pia atakiridhia. Kwa hiyo kuto kuonesha mimba kitu kizuri sana. Wengi wanajiona wanaona fahari kuonesha mimba, kuonesha vitovu, kuonesha watoto, lakini mwisho wa siku yule mtoto unamtia uhasidi. Binadamu wanamwangaliaje kwenye macho yao? Na kila siku mtoto anapita anasemwa, bwana, mtoto mzuri ni yule ambaye haonekani, mimba nzuri ni ile ambayo haionekani. Kuja kusikia tu kazaa au kashapata mtoto.
Lakini mama, hapa katikati pia mji ulichangamka, mambo yakawa mengi kwamba Zuchu bwana kaachwa, Zuchu atakuwa single mother. Hapo watu bado walikuwa hata bado hawajajua kama uhakika kweli ana mimba au hana, lakini sasa hivi sasa ndo tumejua kweli mimba ipo, lakini bado inasemekana kwamba hawako sawa yeye na mwenzake aliyekuwa mumewe. Sasa kama wameshaachana au kama kweli wameachana au bado wako pamoja, lakini inasemekana hawako vizuri. Wewe kama mama, vaa sasa uhusika kama ndo mama yake Zuchu, unamwambia vipi binti yako?
Mimi kwanza niseme kuhusu kuachana, sidhani kuachana bwana ni mipango yao wenyewe, wao wawili walivyoana, sisi hatukuwepo. Unaona eh?
Kwa hiyo hata wakiachana sisi hatutakuwepo, ni maamuzi yatakuwa ya kwao, lakini sidhani kama kuna hicho kitu kimetokea wala kitatokea. Ni ile sintofahamu ya kuwa Diamond bado hajakubali kuwa yeye ni baba, ni mume, bado hajakubali hicho kitu, bado yeye anaendeleza ujana wake. Lakini kwa Zuchu sidhani kama ndo itafika sehemu mpaka aseme aachike. Ni zile anafanya kile kitu, kama mfano kusema nimeachana naye, simpendi, simtaki, ni kuwa labda kuna kitu ndani yake, kuna siri ndani yake ambayo hawa wasanii wengi wanafanya hivyo.
Kama kiki.
Kama kiki fulani hivi. Kwa hiyo sidhani kama itatokea jambo kama hilo. Na hata likitokea sio ajabu wala sio aibu. Hakuanza yeye. Sisi mama zake wenyewe tuliachana na waume zetu, itakuwa yeye. Hakuna la ajabu wala la aibu. Ila hatupendi kuona wanaachana. Tunapenda kuona wakae wote, waishi kwa furaha, walee mtoto wao, ana watoto waje kulea. Na maneno ya waja bwana, unaambiwa kelele za mlango hazimtishi mwenye nyumba usingizi wake, hazimshtui. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida hayo ya kusemwa kila siku, yanasemwa na yataendelea kusemwa. Mtu inasemwa mimba kadhaa, anasemwa seuze yeye, na yeye ndo ukiangalia ndo msanii sasa, na ndo msanii pendwa, na ndio mwanamke wa kwanza ambaye anatoa nyimbo nzuri, anafanya vitu vizuri, ni yeye. Wengine tena sijui.
Zuchu.
Ah, Zuchu.
Nyama yote ya.
Yaani watu wanasema Zuchu we, Zuchu we.
Sawa, lakini mama, tukiwa hapo hapo kwenye swala la mimba na kuonyesha mtoto. Muda haujapita sana tokea Tanzania Sweetheart pia apate mtoto. Namzungumzia Wema Sepetu. Alipata mtoto, alituonyesha, alikuja kutuonyesha pia naye mwishoni ndo tukajua kwamba he, kumbe naye pia kweli alikuwa mjamzito, akatuonyesha. Lakini pia matukio yakawa amefululiza, yani picha na kila kitu, anaongea hivi na hivi, mpaka watu mtandaoni kwanza wakaanza kumwambia punguza spidi kwanza wewe kama kungwi. Baada ya Wema Sepetu kuonyesha ile mimba yake, akaja na kishindo kama vile alikuwa kuna dukuduku anatamani sana kuwatolea wale waliokuwa wamempa majina ya kila namna. Wewe kama kungwi, kama mama, kwanza unalizungumziaje hilo?
Unajua, ukiwa unasemwa sana alafu ukafatisha kile ambacho wanachokusema waja, basi wewe unakuwa kama wale. Lakini wakikusema waja alafu wewe ukapuuzia, ukawa usiweke rohoni, ukasema ah, wacha tu watanisemea watu wengine, basi inakuwa heri zaidi. Alichokosea pale ni ile kujibizana na watu, kuwaonesha kuwa kweli mimi nimezaa. Kile kitu kapata kutoka kwa neema za Mwenyezi Mungu.
Watu walikuwa wanataka ushahidi.
Asingewaambia chochote. Jawabu la mjinga ni ukimya. Ukimya ni kitu kizuri sana. Angewanyamazia, kwani wangemtoboa?
Wanataka kuona mchirizi tu.
Kwanza wangemfuata mpaka kwake, wangeweza? Haiwezekani. Wanasema watu kweli itakuwa yeye bwana, wala ni vitu vya kawaida sana. Asingewapa nafasi waja, lakini aliwapa nafasi, wakawa wanazidi, mara sijui mimba ya AI, mara nini, yote yale angeyanyamaza. Wallahi wangejibiwa na wenyewe, wangejijibu wenyewe. Yaani ukimya kitu kizuri sana kuliko kuanza kujibizana na watu. Ona Zuchu alivyoibeba mimba, walikuwa watu wanasema ana mimba, ana mimba, lakini mwenyewe alinyamaza kimya mpaka leo kaja kutoa mwenyewe, yani kuonesha, na pengine kashazaa, hatuwezi kujua, ndo kaja kuonesha. Kwa hiyo ni ukimya jambo zuri sana.
Sawa, lakini pia mama, hapo hapo tukibaki kwa Wema Sepetu bwana, baada ya kutaka kuwathibitishia waja kwamba bwana sio tumbo la bandia kweli nilibeba mimba na nini, akapanga kwamba atafanya 40 ya mtoto ambayo alipanga itafanyika kwenye ukumbi mmoja mkubwa, na akaweka na viingilio kabisa kwamba atakayetaka kuja kwenye hiyo 40 atalipia kiingilio kuja kwenye hiyo 40. Lakini kabla ya hapo akaamua kwanza kufanya akika ya mtoto. Sijui kwanza ulipata kuona hii?
Niliiona, lakini kwenye moyo wangu sikupenda kile kitu, kwa sababu ile kitu anafanyiwa mtoto pale ilikuwa ni kama ni ya Kiislamu, inatakiwa dua tu peke yake basi. Na mtoto huwa hafanyiwi vitu kama vile, haifanyiwi, kwa sababu kile ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na amekitoa kwa ridhaa yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alitakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu tu, hivyo tu.
Sio kuwaita nani wala nani pale. Alitakiwa kama ni ya Kiislamu angeita watoto wa madrasa, wanafanya dua, wanapewa sadaka, basi kwisha habari. Hicho tu ndo kilitakiwa. Lakini kwenda kuita mijana jike, mijitu mizima, mishankupe ilikuwemo, yani watu wasiofaa. Kwa hiyo haikufaa. Haikufaa. Na kusema kweli, ilile ni funzo kwa wanawake wote ambao wanafanya vitu kama vile. Mtoto hafanyiwi vitu vya ajabu, hafanyiwi. Kila saa nasema mtoto ni yake ni dua. We kila mara kazi yako we unamuombea dua. Mtoto wangu akue makuzi mema. Mwenyezi Mungu nilindie mtoto wangu. Sasa pale sidhani kama kulikuwa na mkubwa wa kuweza kumshauri. Sijaona mkubwa huyo, hayupo pale.
Mama yake
Na yeye pia ndo wale wale, hakuweza kama kumshauri binti yake kwenye kitu kama kile. Kitu kama kile, bwana mama, unatakiwa usimame kama mama. Hapana, sitaki mjukuu wangu asifanyiwe hivi hivi, nataka hivi.
Lakini kabla ya hiyo hakika, Mama Wema pia aliandaa shughuli ya kumkaribisha Wema kutoka hospitali pamoja na mtoto
Aliandaa shughuli.
nyumbani.
Shughuli ya nini? Ya dua ama?
Shughuli tu, watu wamevaa vijora vyao, kuna vigoma pale wanamsubiri mama na mtoto atoke hospitali.
Hayo ndo mambo mabaya. Ndo nasema wale wa mama wa mjini ndo wanafanya vitu kama hivyo. Lakini mi mama wa zamani wa kishamba siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi. Mimi nitakuwa zangu dua sana sana. Yani dua. Dua. Bwana, sisi katika famili zetu tunapata watoto. Mimi mpaka na wajukuu sasa hivi wanawake wamekuwa wajukuu 4 hivi. Nimepata mwezi huu wa 7 tarehe 1 nimepata mjukuu wa 5 wa jina lake Laian.
Hongera.
Kwa hiyo hicho kitu kama hicho kukifanya kwangu siwezi. Na niliposti kwenye status yangu tu, nilikwenda hospitali nikamuona mjukuu wangu, nikawa namuweka pesa nyuma ya sikio lake. Basi hivyo tu. Lakini kwa kwanza nimposti, alafu eti mkwe wangu akija hapa ndo niite kina nani, kina nani nani, nianze kufanya vitu watu wakatike mauno, haijahusu. Waarabu wanasema mahusat, haihusu. Kwanza kile kitu ni kibaya sana, ni uhasidi. Wale wanaokuja uwajui ndani ya nyumba yako wana nia gani na wewe? Wana nia mbaya pengine. Mtu mwenye nia nzuri atakaa kwake akuombee dua, sio kuja akalewa akafanya vitu vibaya mkakisiana mkafanya hakuna vitu kama hivyo kabisa.
Ila si ndo ndugu zake tena aliwaita kama kina anti Juma Lokole.
Hata kama bwana kwenye mtoto na mama yake hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Wale watakusaidia siku wewe ulivyokuwa umebeba mimba walikusaidia mimba yako kukuweka. Ulivyokuwa upati mimba walikusaidia kukuweka mimba. Si umepata mwenyewe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa yake dua tu. Aendeleze dua na mambo yake yawe mazuri mazuri, asingekuwa anajionesha onesha wala unaona kama hajui angekuwa saizi kashamposti mtoto. Mbona anajua kama si vizuri? Mbona hajamposti mtoto hatujamuona? Au wewe umemuona mtoto?
Sijamuona.
Unaona?
Sijaona sura.
Anajua kama ni kitu kibaya.
Sawa, lakini sasa baada ya hiyo hakika mama ameposti tena Wema kwamba mnaulizia 40 ya kitu gani wakati mliniroga, mlitaka kuniua, mnataka kunimaliza, kwamba baada ile hakika ile likamkuta jambo
We, kumbe yamekuwa hayo.
mazito.
Lilimkuta jambo.
Amelazwa, anasema toka hakika amelazwa.
Mungu we Mola. Unaona haya maneno yangu yanajirudia. Unaona haya nilokuwa nayasema hapa nyuma ndio yanajirudia, ndio vitu kama hivyo. Kunadhani wote katika wale walikuwa wanapenda yeye Wema azae. Pengine walikuwa wanataka aitwe mgumba kila siku. Walikuwa wanatamani wamuone roho inamtoka, atukanwe na waja kila siku. Sasa alivyopata angenyamaza kimya akaishi maisha yake na angetengana nao kabisa wote. Angefanya maisha yake na mtoto, akalea mtoto wake vitu vizuri. Haya leo unaona, wakumbe wamemrogereza mtoto wa watu. Binadamu nyie wabaya.
Ndio anasema amelazwa, amelazwa toka siku ya hakika.
Walienda kumtupia kitu.
Sijajua.
Walimtia kitu chooni. Maana binadamu hajawahi kufeli.
Na ndo binadamu hao wanauliza vipi jambo letu la 40?
Na ndio hao hao wanajifanya wanampenda, usikute kati ya hao hao mmoja hapo ndo kaenda kufanya hivyo. Na pengine wametumwa.
Mama, kweli unaamini kwamba watu wanaweza kukulogelezea akakufanyia uchawi, ushirikina? Kweli una nguvu kiasi hicho?
Shirki ipo na shirki ina nguvu mwanangu, kwa yule ambaye hajui maana ya dini, anatetereka upesi upesi. Mtu kama hujamshika Mwenyezi Mungu, we shirki inakupata hivi hivi tu. Unajikuta unanyong'onyea kama una ugonjwa wa ukimwi.
Wema hajamshika Mwenyezi Mungu vizuri.
Kwa kweli siwezi kujua. Siwezi kujua.
Hauna kugombanisha.
Siwezi kusema hicho kitu, maana kila mtu unajua amali iko ndani ya moyo wako, nia yako. Wengine utasikia oh, yule bibi aswali, hata mimi naambiwa hivyo hivyo. Hakuna anayejua mimi, baina ya mimi na muumba wangu ni siri. Siri nzito sana. Kwa hiyo kwa Wema pia siwezi kusema yeye hana dini. Nia yake ni baina yeye na muumba wake tu, mimi siwezi kujua. Wanapasi wazinzi, tena wazinzi mashuhuri, unakuta kafanikiwa, unakuta kumbe anasema na Mungu wake usiku kucha. Tendo moja analifanya asubuhi, lakini usiku kucha ana raba za kufutia madhambi yake. Hatuwezi kujua.
Sawa, lakini mama na wewe waja wanakusema huko mtandaoni au hujaona?
Mie wanasema vipi?
Kwenye matukio ya wanao, wewe ndo kungwi wao, wewe ndo unawafunda, wewe ndo unawapa visomo kila siku, lakini kwa nini hauendi kushiriki kwenye matukio? Kwenye 40 haupo, kwenye hakika haupo, kwenye sijui birthday haupo, haupo kwenye lolote mama, hawakuoni wanao, kwa nini?
Kwa kweli mimi sio kungwi wa kawaida, niseme ukweli. Mimi sio kungwi yule ambaye wa kupenda mamshauzi, matashtiti. Mimi kungwi mimi ni huyu mmoja. Na ukiniita mimi nakuja peke yangu, niseme ukweli. Mimi kungwi mimi kwanza nafunda nyumbani kwangu. Na nikwambieni ukweli, ukungwi unataka nafasi, unataka uwafunde watu. Sasa mimi kama nafunda watu, alafu nende nikavae kijora, nikaanza kaka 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 kaka. Watanielewa kweli watoto wangu wazuri? Mimi ni kungwi ambaye nafunda, lakini nafunda sana wale watu wa nyumbani ambao wenye heshima na adabu. Kwa hiyo siwezi kutoka nikaenda nikaivaa nguo ya ndani nikaivaa kichwani. Mi kitu hicho siwezi, na mimi sio mwendaji wa shughuli yoyote. Yoyote yoyote siendi. Si birthday, sijui si party, sijui sherehe za harusi, sijui za kwenda watu wakalewe mpaka wakazimie mpaka wakakumbatiana. La hasha, mimi sio. Mimi nimeiweka kazi yangu ya adabu, kwa sababu watoto wanaokuja hapa kwangu ni watoto wa adabu wenye heshima. Mimi bwana nikikwambia nafunda watoto wa watu waheshimiwa, hutaamini. Utaniona wa ovyo ovyo, lakini nikwambieni kweli, na watu ambao wamesimama nyuma yangu ni wenye heshima na adabu. Kwa hiyo siwezi kuwakosea. Na nimejipa masharti mimi mwenyewe. Ukiwa kungwi sio lazima uende kwenye mapati na kwenye vijora, sio lazima, wala kwenye vibao kata. Uwe na heshima na adabu, ukae kwenye mstari wako wa kikungwi.
Sawa, neno moja la kumalizia kwa Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura kwenye ujio wa mtoto wao huyu mpya, mgeni kabisa duniani.
Kwanza niseme Zuchu nampenda sana, na yeye anajua mimi ni mama yake kabisa, yani mimi ni mama yake Zuchu. Na mkiona namtetea, mwanangu nampenda, nampenda tena sana. Na yeye mwenyewe anajua, niseme ukweli. Kwa Diamond ni muombe apunguze yale kasi anazozifanya za kushika wanawake viuno. Yule naye ulokuwa naye ni binadamu, ana roho, anaumia, japokuwa yeye mlingoti chuma pia kamba chuma na bendera chuma yeye kabisa, lakini mpunguzie mengine. Wapemba wanasema mengine ehe, mengine kinehe. Huyu apunguze mtoto wangu mzuri.
Huyo Diamond.
Haya apunguze.
Sejini asishikane shikane.
Mengi tu. Mengi tu hata sitaki kuyasema. Lakini mpunguzie mwenzio, muonee huruma. Hutokuja kupata mwanamke kama huyo katika dunia. Wallahi tena. Na hapa kwa Mungu wangu. Kama Zuchu, umpati ng'oo, utahangaika dunia nzima, na siku akikuponyoka huyo utakuja kujuta.
Basi bwana, tulikuwa kwa mama yetu, Mama Love Kungwi. Hapa tukipata mawili matatu insight zake baada ya ujio wa kiumbe kipya kabisa duniani ambacho leo ndo kwanza tumetangaziwa kuhusiana na ujio huo bwana. Nadhani tumepata kumsikia na tumepata kuelewa na tumepata kujua kwamba kwanza ukipata mimba hautakiwi kuionyesha onyesha, haitakiwi kuwa matangazo.
Sio matangazo ya redio.
Sio matangazo ya redio kabisa kabisa. Jina langu ni Fani Franco na nyuma ya kamera kasimama ndugu yangu kabisa Dauda.